Sasa mwanadamu apenda mchambe aseme iko mdhaifu. Apenda kila siku bamwambie iko mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaangalia wapi tunaregea ndio anatutia nguvu.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita.
Wakati ya mingi imepita. Ile wakati imepita, mama, pole pole tu unaenda pole pole. Hii wakati ambayo imepita ni wakati yenyewe wewe ungekuwa mwalimu, hapana mwanafunzi. Kwa sababu wakati tulipookoka tunaamini utoto inatoka ndani yetu, tunakuwa watu wazima. Sema amen. Ndio Yesu akaambia mitume, wakati mtakapojazwa na Roho ni wakati yenye mtakuwa mumemaliza kusubiri. Sema amina. Ni vigumu Mkristo wa leo awe mtu wa kusubiri. Mkristo wa leo anapenda kila kitu chake kiende kwa haraka. Lakini kama uko mtoto, ndio mtu mwenye anapenda kila kitu chake kikiwa haraka. Mtoto mdogo kwa wakati anahitaji kitu pale pale akipata, hataelewa ya kwamba baba ameikosa wala mama amefanya nini, ameikosa. Anahitaji pale pale, amekuambia switi na switi ifanye nini, ipatikane. Sasa hapa Paulo anaambia watoto wa Ibrania, anasema ya kwamba kwa wakati tulikuwa tukiwafundisha, tulijua ya kwamba mafundisho yetu itaikaa ndani yenu. Mafundisho ikishakuwa ndani yenu, ina maana ya kwamba mumepata vitu vya kufunza watu wengine.
Hallelujah.
Mtoto wa Jesus is Hope Ministry ni mwalimu. Ndio maana Mungu amepatia dada Christine revelation, ufunuo. Anamwambia ya kwamba sisi sote tuko watumishi ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Mungu amesema, Yesu anasema, enda katika ulimwengu mkawafanya wote kuwa wanafunzi. Sema amina.
Amen.
Wakati utawafanya kuwa wanafunzi, yale ambayo utawafunza watafundisha mataifa.
Hallelujah.
Ukiwa Mkristo, ina maana ya kwamba unaye neno la Mungu ndani ya maisha yako.
Yes.
Neno la Mungu ndani ya maisha yako litakupa kibali, litakupatia authority yenye ukisimama unaambia mtu habari ya Kristo na mtu anaikubali kwa sababu umekomaa.
Hallelujah.
Hai.
Hallelujah.
Mkristo mwenye amekomaa, kitu cha kwanza katika maisha yake anapaswa kuwa mtu wa kukula. Chakula yake ni nini? Neno la Mungu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mkristo mwenye amekomaa ni mtu mwenye anapaswa kuwa na lazo kwenye neno la Mungu. Maana ndani ya neno la Mungu ni chakula yenye haitakuwa ya kuharibisha machafu yake, ni chakula inampatia afya ya kuishi.
Hallelujah.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini mtoto mdogo ni shida sana awe mtu wa kushika neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelesha dada yangu.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Hallelujah.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Amina.
Hallelujah.
Hapo ndio kwenye niko mchana wa leo. Mtoto mdogo Ni vigumu sana aelewe uzuri na ubaya. Ni kweli?
Yes.
Ukimpatia mtoto chakula, ni chakula mzuri, anaweza kuikula, lakini kwa sababu haelewi vizuri, anakamataka hii chakula, anaiponda, inakuwa uchafu, anajipakala, anaona ya kwamba ni vyake, anapendelea kizi viko vile. Lakini ni vigumu ukute Elia iko kumeza, iko na kula chakula. Ukimkuta iko na kula kisha amefanya vitu ya utoto, utasema nini? Inawezekana akili yake haiko sawa, kwa sababu miaka inaonesha amekomaa, lakini akili yake haiko sawa. Tumepeleke kwanza huyu mtu kwenye hospital tuone kama akili yake iko sawa. Ndio maana watu wenye wiko katika Kristo unawakuta kila leo wanasema wako wa Kristo, wanadumu katika Kristo, lakini juu ya kukosa neno la Mungu utamkuta leo mgulu yake iko nje na ingine iko ndani ya kanisa. Hajui